Amejipata.
Yes, ameingia tu, unaona touching zake mbili, anafunga goli bora sana ambalo kimsingi limetupa confidence na assurance kubwa sana mpaka tunaelekea second half. Kwa hiyo nimzungumzie tena mchezaji kama Steven Desse Mukwala. Umeona ambavyo amecheza leo, wow, fantastic. Amecheza vizuri sana ingawa kuna nafasi 4 au 3 za wazi ambazo amekosa. Kimsingi zilikuwa ni clear chance ambao binafsi angekuwa na good concentration angeweza kupata magoli leo, hat trick leo Steven Desse Mukwala. Lakini otherwise positioning, good position, timu ikiwa haina mpira manake off possession, lakini good positioning, timu ikiwa na possess mpira manake in possession. Alikuwa yuko kwenye eneo zuri sana, lakini hakuwa mcheo leo, alikuwa anatoa nafasi na unaona pia amepika goli lingine huyu Steven Desse Mukwala. Baada ya kuingia Lionel Ateba ameongeza concentration kwenye eneo la ushambuliaji, wakawa wanafanya transition, wanabadilishana, mmoja anakaa katikati kama central striker finisher, mwingine anakaa kwenye eneo la press ya kushoto kama winga muongo, lakini kimsingi ni two double striker. Kwa hiyo wakawa wanapishana. Steven Desse Mukwala namba 9 katikati, baadaye anakwenda kushoto anakuwa winga, Ateba anakaa katikati, anakuwa central striker, baadaye hivyo. Lakini nimzungumzie silent killer Jean Charles Ahoua, ambavyo amekuwa na sayansi ya mpira, brain yake imekuwa ni kubwa na uredu wa hali ya juu, namna ambavyo amekuwa rahisi kufanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la mbele na kuifungua defense ya Namungo ambayo ilikuwa ngumu sana kuifungua kimsingi ambavyo walivyocheza leo.
Yes, Dr. Mo, tumeona mwalimu Fadlu Davids mara ya pili kabisa anafanya rotation mechi ya kwanza na Tanzania Prison, baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza wakianzia nje, lakini pia siku ya leo pia tumewakosa Simba Sports Club wakiwakosa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza. Hii mwalimu hasa analenga nini kuelekea michezo inayofuata?
Wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba msimu huu wana haki sawa na kila mmoja anatakiwa atumike ndani ya klabu ya Simba. Tushukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru viongozi wetu, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi pamoja na mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji Mo, kwa kuona uono wa kusafisha kikosi na kusajili wachezaji wengi ambao leo wametengeneza kikosi hatari na bora. Zamani ilikuwa wakitoka wachezaji wawili ndani, wanaoingia wanashika vichwa samama yangu we. Yaani kuna tofauti kubwa kati ya anayeanza na anayekaa benchi, lakini sasa hivi hakuna tofauti kubwa kati ya anayeanza na anayekaa benchi, wote wanakuwa na viwango ambavyo havitofautiani. Manake tuna kikosi kipana sana sasa hivi, anayetoka na anaingia ni quality. Ametoka Awesu Awesu kiungo wa mpira, anaingia Jean Charles Ahoua, anakwenda kubadilisha atmosphere ya uwanja, anafunga goli bora sana. Anatoka mchezaji fulani anaingia mwingine ambaye anakuja kuwa na work rate kubwa zaidi ya yule aliyotoka. Manake tumejipata, tuna kikosi kikubwa na kipana. Leo Abdulrazak Hamza yuko off pitch, maana yake anaumwa, no problem. Unanielewa vizuri? Yes, Yusuf Kagoma kiungo mkabaji anaugua, lakini no problem. Kwa zamani ilikuwa akiugua wachezaji ambao ni first 11 key players wa team, unashika vichwa, maskini ya Mungu, tunafanyaje? Leo inakuwa mkononi. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna kikosi kipana, wachezaji wengi tunao ni wenye quality hali ya juu, yeyote anayetoka na anaingia hakuna tofauti, na unakuwa na assurance kwamba wao yes utapata ushindi kama leo ambapo tumepata alama 3. Ni mwendelezo wa dozi. Kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania, itakuwa mechi hapa hapa tarehe 29 wiki ijayo. Baada ya hapo kuchukua alama 3, tutasafiri kwa ndege kuelekea Kigoma kwenda kutafuta alama 3 dhidi ya Mashujaa, timu ngumu ambayo ilitutoa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho msimu uliopita kwenye hatua ya robo finali. Tuna hasira nao, tutakwenda kuwauliza kwa nini walituzuia safari yetu ya kuchukua ubingwa wa FA.
Bwana Dr. Mo, turudi kwa Mukwala ambaye umezungumza ubora wake aliokuwa nao, lakini kuna sehemu umesema kwamba ana miss baadhi ya vitu. Ni vitu gani ambavyo Mukwala anavimisi na afanye nini ili kuweza kurejesha matumaini kwa wanasimba ambao kwa asilimia kubwa wengi wao wamekuwa wakikaanga chips anapokuwa uwanjani Mukwala?
Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, ni full package. Ana footwork nzuri, ana ball brain, ball balance, ball technical, ana fitness ya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye anatakiwa cha kufanya ni utulivu tu, aongeze umakini na utulivu. Otherwise kujiposition anaweza, kumiliki mpira anaweza, kupiga chenga v against 1, 2 against 1 anaweza, kukokota mali anaweza, kuisumbua defense ikose utulivu anaweza. Ni mchezaji ambaye anachotakiwa kuongeza ni umakini tu na utulivu wa mindset, kutulia, kujua kwamba hapa nilipo na mpira nini cha kufanya kwa wakati husika kwenye eneo gani. Hicho tu ndicho ambacho amekosa sasa hivi. Kwa hiyo mimi natumaini haya mapungufu madogo madogo ambayo anayo, kwa sababu anaendelea kupata game time, anapata kupata nafasi kwenye mchezo, atakuja kugain momentum na atarejea kwenye ubora ambao tulimuona wakati tunamsajili msimu huu dirisha kubwa.
Kama.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.